Kwa majina naitwa Zara Sadiki, ni machinga wa hapa maeneo ya Kigamboni. Pointi yangu kubwa kwanza kwa mkuu wa wilaya. Matendo yaliyofanyika leo, tumepigiwa simu saa 8. Mkuu wa wilaya, ninachomsikitikia mimi, kwanza hata kwa sura watu wengine hatumfahamu. Kuna klipu zinatambaa mitandaoni, anatuambia kwamba amekubaliana na wafanyabiashara kuja, kashaongea, tumeshakubali kutoka. Waandishi wa habari, mkuu wa wilaya hata kwa sura sisi hatumfahamu. Hatujawahi naye kikao hata siku moja, ila tunamshangaa mitandaoni anasema sisi tumekubali. Hatujawahi naye hata siku moja. Na uvunjaji wa huu uliokuja wa machinga, sisi tunajua ni tarehe 30 ndio tunafanya nini? Tunavunjiwa au tunavunja kwa mikono yetu. Lakini ahadi yetu, viongozi wetu wamepigana mpaka kufika leo hii, mnafika nyinyi, barua zimemfikia na wameturudishia majibu kwamba majibu yatakuja tarehe 30, ambapo tunajua tarehe 30 kuna kujibu barua, ama akaja yeye tukakaa naye kwenye dawati moja na wamachinga akajua shida zetu ni nini. Lakini Fatma, mimi namjua tu Fatma Nyangasa, sura simjui. Hajawahi kukaa na machinga wa feri kuja kuongea swala hili tangia limeanza. Labda kama anakaa labda nyumbani kwa watoto zake kama kuna machinga, lakini kwa feri haijawahi kutokea. Fatma hatujumjui kwa sura, DC yule hajawahi kuongea kama ma DC wengine tunavyoona kwenye mitandao, kina Joketi kina nani tunaona kila siku, lakini mheshimiwa yule sisi hatumjui hata kwa sura.
Ombi lako.
Ombi langu kwa mheshimiwa, kwa hichi kilichotokea, kama atasikia na atapata leo, tunamwomba kabla ya kesho, kesho kutwa aje ajue tatizo ni nini kwetu sisi, kwa sababu sisi ndio wananchi anaotuongoza, sio anaongoza wale usiku waliovamiwa wamepiga mpaka madereva bodaboda. Nilikuwa kwenye bodaboda, aliyenipakia kapigwa na nyundo, anakataliwa asipite. Kwa hiyo je, alileta majambazi? Alileta bomoa bomoa? Alileta nani? Hatuelewi. Lakini kwa uelewa wangu mimi ni muelewa Mama Samia, DC leo alituletea majambazi usiku waje waibe. Hajaleta wabomoa bomoa hapa feri. Ila waliokuja wale wote ni majambazi, wametoka serikalini na magari yote tumeyanasa, ndio waliokuja. Ombi langu ndio hilo, tunamuomba majambazi aliyotuletea sisi vilio vyetu kama wakina mama atusikie. Sisi hatumfahamu, tunataka tumfahamu kuanzia leo kama yupo. Kama hayupo tunashukuru Mungu, tunalia naye na mvua hii. Nimemaliza.
Mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, ni mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa Icon TV. Nawapa hongera kwa kuweza kukamilisha miaka 5 toka mmeanzishwa, toka mlipoanza. Kazi yenu ni kazi nzuri. Tunawashukuru sana chama cha CUF na wapenzi wa CUF na wanachama wanawashukuru kwa sababu sisi tumekuwa miongoni mwa wafuatiliaji, lakini pia mmekuwa mnatangaza habari zetu za mikutano yetu ya hadhara, mikutano yetu ya kampeni, mmekuwa hamna ubaguzi. Tunawapongeza sana kwa kukamilisha miaka 5, na tuna uhakika ni Icon TV ni taasisi itakayodumu kuendelea kuwaelimisha Watanzania kuhusu mambo mbalimbali yakiwemo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kimichezo. Ni taasisi ambayo tunaitakia kila laheri na watakia muendelee na weledi wenu wa kufanya kazi bila ubaguzi. Hongereni sana. Happy 5 years of success.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.